Msingi tu ni kwamba sisi kama chama cha siasa wajibu wetu ni kushawishi wenzetu waweze kukubaliana na hoja za msingi ambazo tunazihitaji katika mabadiliko ambayo yanatakiwa hapa nchini. Moja mawili ameyazungumza msajili wa vyama katika hotuba yake. Amezungumza swala la tume huru ya uchaguzi na amezungumza swala la mikutano ya hadhara. Lakini katika mchakato huo sisi kama chama tuna masuala kadhaa ambayo tunakwenda kuwashawishi wenzetu ndani ya kikosi kazi ili aweze kufanyiwa kazi. Mambo ni matano tu. La kwanza ni la tume ya uchaguzi, kwa kuandikwa kwa sheria mpya ya uchaguzi ambayo itaifanya tume iwe huru, yenye weledi na kuaminika katika shughuli za uchaguzi. Ya pili ni kuandikwa kwa sheria mpya ya vyama vya siasa ambayo itavifanya vyama viwe na uhuru wa kufanya shughuli zake za kisiasa bila ubugudha kama ilivyo hivi sasa. La tatu ni swala la kuwa na kalenda inayoeleweka na kutekelezeka kwa ajili ya swala zima la kuwepo kwa katiba mpya. Na swala lingine ni kuweka mfumo mzuri ambao utawezesha kila wakati kuwepo na maridhiano katika nchi, kwa sababu hili ndio jambo ambalo limekuwa likikosekana kwa muda mrefu, kwamba mchakato, mmemaliza chaguzi, vyama havikai, viongozi hawakai, hamwezi mkatatua matatizo yenu kwa mazungumzo. Lakini kutokana na kikosi kazi hiki, naamini moja ya mapendekezo, sababu ni moja ya jambo lililoibuliwa katika mchakato, katika mazungumzo kule Dodoma, ni kuwepo kwa mchakato na mfumo rasmi ambao utawezesha vyama na viongozi kuwa na maridhiano ya kitaifa. Kwa hayo ni mambo ambayo sisi tutaingia na kushawishi wenzetu. Mimi naamini kama nilivyosema hapo awali, hii ni hatua ya kwanza muhimu ya kuhakikisha ya kwamba tunajenga maridhiano ya kitaifa, tunakuwa na tume huru ya uchaguzi, tunapata kalenda kwa ajili ya kuandikwa kwa katiba mpya, tunakuwa na sheria mpya ya vyama vya siasa na tunakuwa na siasa za kistaarabu, za hoja na ambazo zitawaunganisha wananchi kwa pamoja. Hayo ndio maoni yetu kuhusiana na swala zima hili la kikosi kazi.
Asante sana.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.